Tutazungumzia kuhusu swala. Ndugu zangu, katika ibada zote hizi za nguzo nne, maanake hii moja ni ashhadu an la ilaha, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammada khalas. Hii haina namna ya kufanya, ni mtu aseme na mwenye kusema hii shahada. Mtume swalla sallam asema asamu minni dimaahum wa amwalahum, huyu ashahifadhika, mali yake haifai kuguswa. Amesema, hajasema mwenye kuperformance. Kuna kufanyia kazi ile la ilaha illallah Muhammad rasulullah, na kuna kuisema tu. Yoyote anayesema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lazima huyo ana haki, sisi lazima tumfanyie. Vipi? Akifa lazima tukamzike kwenye makaburi ya Waislamu. Lakini ilikuwa haswali, si juu yako, si juu yako, ilikuwa haswali. Wajua watao swala ni aina mbili. Kuna anaoata ni nini? Uvivu. Wengi wengi wataswala ni uvivu, na ukamwambia bosi, kwa nini uswali? Ah, niombee Mungu. Wallahi wanataka sana tena napanga, lakini basi tu shetani tu. Wana kisingizio. Jamani, kila jambo sisi tumekuwa kumsingizia nani? Shetani. Ye shetani na sisi amsingizie nani mpaka akatolewa peponi? Shetani huwa mkali. Tena angalia, shetani hunena kweli siku ya Kiyama, ma ana bimusrikhikum wa ma antum, mimi sikuwatosa nyinyi, mimi nilikanusha na nyinyi mkamwanandama. Mimi nilikanusha na nyinyi mkaniona mimi nimefaulu kwa kumkanusha Mwenyezi Mungu, na nyinyi mkaniandama nyinyi wenyewe. Mimi sikuja kumlazimisha mtu, wala sikuja kumtongoza mtu, wala si chama changu sikukutangaza kamwe. Nyinyi wenyewe tu mlitaka, sitotaka huku. Sasa huyu waambiwa tariku salati kasalan, kaacha swala kwa uvivu. Mwingine tariku salati juhudan, bwana si lazima kuswali naye. Kwani siposwali itakuwa nini? Hakuna lazima kuswali. Ukitaka swali, usipotaka. Huyu ambaye ameacha swala inadan. Hawa wote wana hukumu katika sharia ya Kiislamu. Na wateni niwaambie ukweli, sisi haswa Waislamu sisi wa Kiswahili, mtu atakuuliza swala, ustadh, kiwa mtoto wangu hataki kuswali, au mwingine akwambie mke wangu hataki kuswali, au mwanamke akwambie mume wangu hataki, si, hakuna tena wa kutoka zaidi ya hapa. Manake anayekulazimu wewe ima ni mkeo au ni mwanao au mwanamke ndani yake mumewe. Huko atakaye kutoka zaidi ya hapa, si ndio mwenye jukumu sana? Sijui mmenifahamu? So, wazazi, mimi si jukumu langu, mimi si jukumu la wazazi katika dini yao. Sijui mmenifahamu hapa? Yaani mimi sitakwenda kuulizwa dini ya wazazi wangu, walikuwa wakiswali, walikuwa so, si jukumu. Lakini mimi nitaulizwa jukumu ima la mtoto wangu au la mke wangu. Mke ataulizwa ima jukumu la watoto au la mume. Kuna zaidi? Jamanini, kama iko nambieni. Si tuko hapa, hakuna mwalimu hapa, sote twapeana nini? Mawazo, twapeana elimu. Lazima lakini mmoja azungumze, kama wale makapteni kwenye boti, ule tafuta tanga, ule tafuta sharuti, wote wale ushirikiana kuipeka ile jahazi. Ashika usukani ni mmoja, haiwezekani huyo akashika, huyo akashika, watakizamisha chombo. Sasa tukizungumza tukasema mwenye jukumu, unajua responsibility ya mtu ima ni mume kwa mkewe, au ni baba kwa watoto, au ni mama kwa watoto, au ni mke kwa mume. Basi sasa hawa huja akakuuliza, ustadh, watoto mwanangu hataki kuswali, nimfanye nini? Sikiza, sikiza kwa makini ile swala. Ustadh, mke wangu hataki kuswali, nimfanye nini? Yaani, wajua maana nimfanye nini? Yaani mimi nitukue msimamo gani katika jambo kama hili? Ustadh, mume wangu hataki kuswali, mimi nitukue msimamo wangu gani katika jambo kama hili? Swala ameliuliza. Wewe muulize, kama mtoto wako alikuwa kujipea senti, angemfukuza nyumbani huko. Yaani msimamo kwenye pesa anao, Msimamo kwenye dini, ngoja humngojea nani? Shekhe. Hakuna mtu aje kukuuliza ustadh, mke wangu bwana hunifujia mali yangu. Hiyo maana kufuja, huyatezea mali yangu. Hakuna haja kukuuliza hilo, kwa sababu jibu analo yeye, anayecheza na mali yangu atakwenda na maji. Kwenye dunia jibu analo, kwenye dini. Mnajua kwa nini ikawa namna hii? Kwa sababu kila mtu anao suluhisho ya kile kitu ambacho ni priority kwake, ni kitu muhimu kwake yeye. Swala haijawa kwamba ndio ulawia, ndio kitu cha kwanza kwetu sisi. Na nimekupa mfano wazi hunu, na kila mmoja ye mwenyewe jiangalie yeye. Nyumbani kukiharibiwa TV, nyumbani kukiwa kijana utezea tezea kitu chochote cha pesa, hukutezea simu yako, utakuwa hey. Boss, nimetoa pesa nyingi hiyo simu, usione ni ebo ebo hiyo. Hey, TV mambo washa zima washa, hey, UAC, hey. Lakini swala itezewe. Swala itezewe. Tujiulize, twakasirika? Nani hapa ambao kwamba ameshawahi kukosana na wanawe na familia yake kwa ajili ya swala? Ikiwa huko Mungu amthibitishe. Lakini tunene ni kweli, ni wachache. Kubwa tutakalo kunena, kila mtu ataingia kaburini, kaburi, kila mtu ataingia kaburi. Yaani mambo yakiingia yakifika kwa Mwenyezi Mungu, shauri yako wewe, usiswali tu, hatuingii kaburini pamoja na mtu ataingia kaburi lake. Kwa nini senti nani, kila mtu ataingia na senti zake? Senti sikuatii, utakuweka mikono, utakula mangumi kisawasawa. Subhanallah. Sasa hii swala hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? As-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo. Unajua maana nguzo? Pila. Na ajabu hizi pila huwa nyingi, lakini kuna pila moja wale mafundi wakakwambia, bosi, hii imeanza ufa na hii ndio kila kitu, hii ndio imebeba sakafu yote, hii ikiatia hii, mama yangu, mama yangu. Ule mmoja alikwenda kumtembelea rafiki yake nyumbani kwake, ile nyumba ukuta umeanza kuinama. Ule bwana akamwambia, bwana maisha ni yao tuonao, hii nyumba imerukua. Akamwambia, boss, tahadhari sije kasujudu, manake huyu atoka kwenye rukuu mwisho aenda kwenye nini? Sasa kuwa makini sasa. Tahadhari wewe, haisi sujudu na hiyo nyumba ibaki hapo hapo imerukuu, siku ikusujudu hapa maneno atakuwa mwingine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo. Si tunajua nguzo za Kiislamu ni ngapi? Lakini Mtume asema la, nguzo haswa ya dini ni swala. Faman tarakaha, faman aqamaha, anoisimamisha swala faqad aqama din. Amesema hizi kuna na swaumu, kuna na zaka, kuna na Lau si hizi, hizi hazina maana kusimama. Asimamisha hizi bila hii bado amehiji, lakini bila dini. Amefunga bila dini. Sisi tumwambia asiyeswali, hatumwambii kula, tunamwambia kula lakini ujue umekula. Tumwambia funga, hatumwambii kula. Yani yule anayefunga bila kuswali. Ustadh fulani ufunga na haswali, Mungu amjalie aswali. Mwambie Mungu amjalie, kama amemjalia akafunga, na Mungu amjalie. Wewe faida gani wewe wafunga? Afadhali usifunge. Si afadhali usifunge. He, kwani mtu akipaka mikoyo au akipaka mavi mwambie afadhali utie na mikoyo basi, haina haja. Wewe umeshaweza kuipaka mavi, kuna haja gani tena tukua na mikoyo iwe mavi kwa mikoyo? Huyo ufunga lakini aswali, inshallah Mwenyezi kama Mungu alivyomjalia akafanya nini? Akafunga. Mungu amjalie akifunga afanye nini? Aswali. Huyo henda hija lakini uvuta bangi, Mungu kama alivyomjalia akaenda hija, Mungu atamjalia na bangi afanye nini? Abat. Yani Tuweni wapesi katika hii dini. Ninakumbuka juzi niliulizwa swala moja, akamwambia ustadh, mwimbaji hufaa kufanya advertisement ya Qur'ani? Mwambie inshallah Mwenyezi Mungu amjalie awe ni mtu wa Qur'ani. Alhamdulillah. Wewe usitukue mwimbaji ndio ukamfanyia advertisement, lakini si yeye amefanya, wewe muombe Mungu. Sasa wewe unataka siku zote mwimbaji afanye advertisement za tembo? Si haba. Umeona sisi dini tunavyoifanya? Yaani hii dini ati sisi tuna ghera sana, badala ya ghera kuwaombea watu Mungu, ghera huwapiza watu. Sisi hii ndio ghera. Yatakiwa wewe umemwona mtu huuza misahafu na utukuzie bangi uvuta, usimwambie wewe usiuze misahafu uvuta bangi. Mwambie bwana, inshallah kama unavyosambaza Qur'ani, Mungu akujalie wewe ni mtu wa Qur'ani na uwate yote yanayopingana na Qur'ani. Umemwona mwanamke mzinzi, prostitute, malaya, hu advertise Qur'ani, mwambie inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Qur'ani na hima ya Qur'ani, Mungu naye atamsitiri amjalie awe mwanamke mwema. Sasa kuna watu hufanya ibada lakini hawana swala. Sitawaambia umuhimu wa swala ni unu. Mtume SAW sallam asema man akamaha, anayoiswali hii ni swala. Na angalia Uislamu umekuja man akamaha, hakusema man sallaha, mwenye kuswali. Unajua tofauti akama? Naona katika kila Qur'ani ikija aya wa iqamati sala, wa iqami sala. Kwa nini haja iqami, haiji wa yusalluna? Kwa sababu kuna kuswali, kuna na kuisimamisha. Kukisimamisha kitu lazima, kitu hakiwezi kusimama kama sivyo. Wajua kitu kwa katika kukiweka, waweza kukiweka vyovyote kitakuwa umefanya nini? Umekiweka. Lakini kukisimamisha kitu, isha tukisimamishe yani ukisimamishe ndivyo. We bwana, tafsiri yako nyingineho. Akhi, kuna watu wengine kusimamisha kitu ameshakwenda kwa mahala kwingine. Wallahi subhanallah, hati mpaka kitu kisimame kisasa hawa ndio kitu. Mwenyezi Mungu ametumia tabiri ya kuwa ikamatis, kuisimamisha ile swala. Sasa tutakwenda hapo hapo, hatuneni tena kitu. Ile swala haiwezi kusimama mpaka uisimamishe itakiwavyo. Swala usipoisimamisha itakiwavyo, chochote usipokisimamisha itakiwavyo kitafanya nini? Kitaanguka. Utasikia simamisha vizuri kuliko kukikieka. Kukieka kitu hakwambii hakikisha kimeekeka. Aweza kuambia kieke vizuri, lakini kiekwacho huwa kimeekeka. Kiekwacho, yani hii simu nikieka hivi nimeiweka, nikieka hivi nimeiweka, nikieka hivi. Iko lugha utatumia, aloweka simu hivi na aloweka simu hivi, utasemaje? Wote wamefanya nini? Wameweka. Umenifahamu? Lakini kusimama kuna namna yake, shati usimamishe ilivyo. Usiposimamisha ilivyo, maana yake hujasimamisha. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje? Alladhina yu'minuna bilghaibi, kisha wayuqimuna salata, lazima waisimamishe namna itakiwavyo. Sasa tutaisimamisha vipi hii swala itakiwavyo? Ndio Mtume swalla sallam akasema sallu kama raaitumuni usalli. Sasa Mtume asema swalini kama mlivyoniona. Si tumemuona? Hatukumuona. Sisi tumewaona nani? Walomuona, walomuona. Kwa ufupi tuseme walomuona Mtume wakiswali nani? Masahaba. Lakini kuna masahaba walimuona, hawa walimuona Mtume swalla sallam akiswali namna hii. Maana yake zingine wanasema mbona kuna watu hunyosha mikono, kuna watu hufunga mikono. Sasa mtume huyu tumueleweye alikiswali vipi? Kuna wakati huyo alikuja akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaswali hakufunga mikono. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake alijalia kuna watu pengine kufunga mikono kwao itakuwa ni uzito, asilitukulie hili jambo ni zito, aswali kwa kukuata mikono. Kuna mwingine atapendelea aona ndio kila ukiwa namna hii wewe waona kwamba Concentration yaja, yani ile khushui, ile uchamungu yaja kweli ukikaa mikono iko namna hii kuliko kusimama namna hii, unajiona kama umesimama uko jeshini. Umenifahamu ha? Sasa huyu hakwenda kuambia hey, msiswali ila mikono wazi, na huyu hakwenda akamwambia watu hey, msiswali ila mikono mmefunga. Yeye ameelezea, mimi niliswali nyuma ya Mtume na Mtume akawa amefanya nini? Na zamani hakuna mawasiliano. Sasa wewe angalia, anayeangalia hii darasa anaona pembe tatu, anaona kamera inaonyesha huku on the spot, yani hivi sasa. Lakini zamani anaopeleka maelezo atapeleka yale maelezo aliyoeleza sahaba yule yule. Akenda Russia hawezi, no way ya kutoka. Mtu amesafiri karibia miaka 3 mpaka alipofika Russia, kisha umwambie tena sasa taka uende na Afrika ukawafundisha, ndo kuisha, ndo amemalizia umri wake huko. Huyu amekwenda huku China, huyu amekwenda Afrika, huyu amekwenda wapi, huyu amekwenda wapi. Sasa kila mmoja yuwapeleka yale maelezo aliyopokea yeye kutoka kwa nani? Kwa Mtume au aliyoyaona. Mtume swalla sallam ameweka mlango wazi, wewe swali kama ulivyoniona mimi. Wewe umeniona mimi nikiswali vipi? Na ndio ukaona hadithi ya kutawadha iko imeweka very clear. Tawadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alitawadha, faghasala kula udhuin marra, akaosha kila kiungo mara moja moja. Ikatuonesha kwamba kutawadha mara moja moja yafaa au haifai. Hadithi nyingine, huyu huyu alioelezea hadithi ndio alioelezea alimuona Mtume akitawadha akaosha kila kiungo marataini. Ni yule yule aloafikiwa akamwona Mtume ameosha mara moja, ameosha tena mara mbili. Ni yule yule aliona mara mbili akamwona Mtume ameosha mara ngapi? Kwa hiyo tukaona kwamba ya lazima ni mara moja, mbili na tatu ni kuongezea. Sijui mmenifahamu hapa? Nini muhimu wa maelezo haya? Pale unapoona kuna ikhtilafu katika watu, huyu wasali hivi, huyu wasali hivi, la, si sisi tumekhtalifiana, ni maelezo ya tulioelezwa kuhusu swala ya Mtume, ya maelezo yamekhtalifiana kutufikia sisi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka sisi tuswali kama namna tulivyomuona yeye akiswali. Kuna nguzo zaitwa nguzo za swala. Baada ya kuwa hii swala ni nguzo ya dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuisimamisha amesimamisha dini, na mwenye kuiangusha na mwenye kuiacha. Ona, hakusema mwenye kuiangusha swala, kuiacha. Yani asiyo swali faqad hadama din, ameivunja dini asiyeswali. Lakini hakusema asiyeswali kama nilivyoswali mimi. Yeye shataka sisi tuswali kama alivyoswali yeye, lakini asiyeswali hakusema asiyeswali kama nilivyoswali mimi. Kwa nini? Ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alielewa kwamba watu wameitukua swala yangu kwa design, kwa sampuli, kwa aina tofauti. Kwa hiyo mimi ninapoweka lazima iwe kwa aina hii itakuwa tatizo. Mathalan, katika wenye kufunga mkono, sote tunakujua kwamba swala kitu cha kwanza sote kwa tofauti ya madhehebu, kitu cha kwanza katika swala baada ya kutia nia, nia moyoni, ni kufunga swala. Si huita nini? Kufunga swala. Katika maelezo ya fikihi yaitwa takbira ya kuingia ndani ya swala. Kuna wasofunga mikono kama Maliki, wakianza tu Allahu Akbar. Sawa? Hashim, uko sawa na mimi hapo? Sasa kuna sisi tufungao mikono. Kabla sijaingia namna ya kufunga mikono, nataka nielewe, tuelewe basic katika swala, yale mambo ambayo kwamba ndani ya swala hayawezi kufanya nini? Kukosekana. Lao likikosekana jambo kama hilo, tutakwambia swala yako ina upungufu. Kuna mambo mengine ni entertainment tu ndani ya swala, ni hayati, ni mapambo. Ukifanya sawa, usipofanya.
Lakini bora ni ufanye. Lakini kuna mambo hayatakiwi uyakose ndani ya swala. Kwanza ni kufunga swala. Utaifunga vipi? Funga vile wewe ujuavyo kufunga. Muhimu ifungike ile swala kwa kupiga takbir, Allahu akbar. Hata kufanya Allahu akbar, Allahu. Sisi tutakwambia umekosea, hukukosea katika kufunga swala, umekosea katika hayati swala. Pambo swala nataka ufunge vipi, hapo ndio umekosea. Lakini kuifunga ile swala umeifunga. Mathalan mtu Allahu akbar, hey, akhi tupigana kareti wewe, lakini swala imefungika. Pambo la swala amekosea katika pambo la swala, kwa sababu nguzo ya swala ni kufunga. Namna ya kuifunga ile swala, yani design, kwa design gani utakaoifunge? Ufunge mato, ufungue mato namna hii, ulegeze mato. Hizi zaitwa design sasa ya kufanya kile kitu. Unajua kuna nyumba, alafu kuna plaster, alafu kuna rangi. Plaster na rangi ndio nyumba. La mtu akakwambia bwana, mimi tafuta kiwanda, plasta juu yangu, mnataka kufanya nini wewe? Mwingine akakwambia bwana, na mimi rangi juu yangu. Jamani, mimi sijajenga nyumba, nyinyi mnataka kunitilia plasta na rangi? Nyinyi mwanzo mimi nataka mufanye nini? Munijengee nyumba. Nataka nyumba, kuta, yani kuanzia msingi mpaka kuta mpaka paa. Sasa nyumba yaweza kukalika bila rangi? Haiwezekani. Ndio swala yaweza kufungika bila kufunga mikono, bila kuinua. Yaani yaweza kuja mathalan Hashim, mathalan umeniona mimi si nimesimama namna hii, Allahu akbar, nimeingia kwenye swala, sijaingia? Lakini haipendezi. La, la, uko sokoni. Lakini mimi nataka uelewe vile vitu ambavyo kwamba usikosee ndani yake. Hii hapa ukikosea haijavunjika swala. Mwanzo sitopigania wewe uingie katika swala. Mwanzo ni takbiratul ihram. Nini takbiratul ihram? Ni neno ambalo kwamba wewe yani ni usemaji wako wa kusema Allahu akbar. Allahu akbar. Lazima. Lazima Allahu akbar. Huwezi kuingia lau ukasema Allahu mathalan Allahul azim. Ni Mungu si Mungu? Ni Mungu si Mungu? Haisihi. Allahul Jalil. Ni Mungu si Mungu? Allahu alladhi rafa'a as-samawati wal ardh. Ni Mungu si Mungu? Sio. Nishati Allahu akbar. Haya, mmoja akaja kaiti yake akbarullah. Umeona? Sisi tukamwambia wewe sema Allahu akbar, yeye akaja akafanya vipi? Vice versa. Akbarullah. Ndio yeye, sio yeye. La. Akbarullah ni yeye. Ndio yeye Allahu akbar. Hakuna mwingine. Lakini la, Mtume alisema Allahu akbar na wewe sema Allahu akbar. Masala kuwa wewe Allah na Allah, haya masala hayana tofauti. Ni matamshi. Huyu atasema Allah, huyu atasema Allah. Lakini tena wengine hata akbar ni Allahu akbar, lakini maksudio yake ni ile ile akbar. Bali hivi sasa kuna watu ati ni upambe, utamsikia mtu Allahu akbar. Hamuwasikii? Hamusikii? Allahu akbar. Ya akhi, hakuna e, ni a, lakini wote makusudio yao mmoja. Sasa kuna ule ufasaha, yataka itamkiwe vipi, it pronounce, mnasemaje? Pronunciation. Kwa pronunciation pia nayo yataka kazi. Tumefahamu? Kwa hiyo kitu cha kwanza mwanzo tuelewe, cha msingi ni kusema Allahu Akbar. Haya, tuje kwenye nini sasa? Katika kuifunga, yani kuileta ile takbira, Kuna tunaofunga mikono, kuna ambao hatufungi. Sote wawili kwanza tuelewe tuko sawa. Afungaye yuko sawa na asofunga yuko, na hakuna alomzidi mwenzake. Elewa hilo, kwa sababu hadithi ya kufunga iko ni sahihi na hadithi ya kutofunga iko ni sahihi. Kwanza tupaelewe hapa, hakuna anayemzidi mwenzake katika masala ya kufunga. Sio ukaja kwa mbona huyu akufunga mikono, huyu nani? Ha, huyu si nani, huyu waswali. Ile kupeana huyu madhehebu gani ni wewe, mimi na wewe. Lakini hadithi ya kufunga iko na hadithi ya kutofunga iko. Lakini sisi tufungao na sisi tufungao, kwanza tukubaliana, sisi tufungao sote tukubaliana kwamba kuna kufunga, lakini tufunge vipi? Hivi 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 hivi. Manake wengine sasa watamani wafunge hivi, lakini tumbo nyingi kushinda hiyo hivi, mikono wa mifupi kwa huku akushika huku akushika, yeye ataka kushika hivi lakini hakushikiki, ana ngoma ya kisawasawa. Ima mwanamke ana mimba, ima mwanamume ana tumbo, mbona huja kunena? Ana tumbo la kisawasawa. Yaki kuna watu mashallah Mungu amewapa, ana mitungi, yaani akilala aliyoko huku haoni wa kule mpaka azenge mahala gani? Sasa afunge hapa, afunge hapa, afunge. Imekhtalifiana haswa. Kwa nini ikakhtalifiana? Wajua lugha ya Kiarabu ni lugha pana. Kuna anaitukua ile lugha kama lugha, kuna anaitukua ile lugha akataka kuingia katika zile tafsili za lugha. Fi ikipambana na kilima fulani hukusudia nini? Mwingine tumemwambia wewe weka hapo juu. Kwa nini akatumia weka hapo juu? Kwa nini aseme weka juu? Si ujue umeona tofauti? Kuna mimi nikaja nikakwambia weka juu na weka hapo. Kwa nini nisiseme weka juu niseme weka hapo juu? Sasa kwa yule ambaye kwamba yeye ana misamiati ya Kiswahili akwambia kuna tofauti nikikwambia weka hapo juu na weka juu. Sasa na hivi hivi katika lugha ya Kiarabu watu wana tofauti. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme atumie ibara hii asitumie ibara hii? Ila hakuna mwanachuoni aliyosema ukifanya namna hii ni swala yako haisihi. Mathalan katika kufunga, katika kufunga swala, hakuna mwanachuoni amesema kuna namna ukifunga swala swala haisihi, kwa sababu hili la kufunga, hili namna ya kufunga mikono haijaafikiwana hata katika madhhabi mamoja. Hata madhhabi mamoja utapata asipotofautiana atafautiana hichi, yani hichi kitanga. Mathalan mimi sasa ni mimi nafuata madhhabu ya Imam Shafi. Je, natakiwa hichi kitanga kiwe hapa, kiwe hapa? Sijui umenifahamu? Angaliani huku jamanini. Hichi kitanga hichi. Niuitaje hichi? Pia kitanga. Watu wa Mombasa, wewe mimi na wewe si wa Mombasa. Watu wa Mombasa, hichi angula hii kiganja. Wana sasa ona. Sasa mimi kiwauliza nijibuni, mimi siyusi kinena Kimombasa. Hichi ni kitanga cha mkono, nyuita kijanja cha mkono. Sasa hichi kijanja kiwe hapa, maanake chatakiwa kiwe hapa, umeona kwenye hii si wita, hii sisi wita kiviko. Hichi ni kiwi na hichi kiviko. Na nyinyi huku hichi ni kijanja na hichi ni uwanja. Hichi ukitaje kiwiko, wengine kwao bado hawayajua aina lake mpaka leo. Sasa yatakiwa hichi kitanga kiwe hapa au umeona? Sijui mmenifahamu? Hapa. Na ikiwa hapa ninyoshe au nishike. Kwa ufupi hizi zitatupotezea time hizi. Mimi mwanzo leo nataka niende kwenye basic. Tumesema basic ni kufunga kwa njia yoyote, wewe funga swala kwa njia yoyote haki, yani usije lao mtu akaja kwenye swala mwenyewe hakusema lolote, Mwenyewe tu akija, hakuna takbira, hakuna takbira, Allahu akbar. Faida ya hizi action zote, lakini mtu akaja Allahu akbar, amefunga swala. Kwa nini? Kwa sababu amelifanya lile ambalo kwamba ni nguzo katika swala. Tuko na hii ndio takbira pekee yake ambayo ni lazima ndani ya swala. Tuelewane. Hii ndio itahakikisha kwa wewe, tukwambie wewe sasa umeingia ndani ya nini, na hii ndio inaolazimu peke yake ndani ya zile nyingine zote si lazima. Na ndipo sasa hapa kuna masala haya. Ningeomba nipate watu wawili. Bismillah. Ningeomba nipate watu wawili, mmoja amejitolea huyo. Haya. Tunataka na imamu wake. Tunataka na imamu. Usimwambie mtu huyu imamu. Wajua kuna mtu ukimwambia bwana, mimi siku moja niwakupe kiso waqi, siku moja nilikuja mimi sikumgusa yule anayeswali. Nilisema tu hata nimfuate, nikamfuata. Basi nikamfuata, akimaliza asalamu alaykum, asalamu alaykum. Aliponiona mimi nyuma nilipomaliza swala, akamwambia ustaz, mimi sijui kuswalisha. Nikamwambia kuswali je? Akaniambia mimi najua lakini sijawahi kuswalisha. Sasa kuna watu si wajua ukijifundisha baskili huwa wewe wajua kuendesha baskili lakini hujui kupakia. Sema bwana ngoja ngoja mimi bwana mwanafunzi mimi najua kupeleka lakini kupakia mtu yataka experience. Si kweli si kweli? Sasa yeye huona hata mimi nikiwa kibulani yataka experience, nitawaweza hawa mamuma mingi hawa. Maadamu wewe wajua kuswali, wajua kufanya nini? Swalisha. Lakini kuna watu huona mimi kuswalisha bado bwana, bado kabisa. Mimi naweza kuswali lakini mimi siwezi swalisha. Sasa usimtague mtu. Mtu ataitaua yeye imam. Haya, wao wamekutagua wewe. Umeona? Amenena kweli? Yaani yuko tayari. Sasa idarusi ndo hapa. Tutamweka huyu imamu. Hai maimum. Ana wewe pia sasa kule, lakini nani atasimama kule? Iko sawa? Haya. Haya, simama mbele darusi. Simama mbele. Haya, haya pandeni nyinyi maamuma. Sasa sikilizeni hapa nukta muhimu. Wewe swali, imamu uko ndani ya swala huyo. Swali imamu. Imamu uko ndani ya swala. Hawa wanaokuja kuna moja katika hali mbili. Kuna kumkuta imamu amesimama sawa sawa. Sawa? Ha, imamu rukuu. Hawa hawajaingia kwenye swala. Hawa watatu nyuma ni nani? Hawa watatu nyuma ni nani? Lukman uko sawa hapo? Ha? Bado nyinyi, mimi nimesema nyinyi hamjaingia, imamu tu uko ndani ya swala. Tumemwona imamu uko kwenye nini? Uko ndani ya swala. Haya, sasa imamu, lakini mimi sitaki mimi niwaone. Sio akiekelea huko muone ndio kibla, wameekelea huko nyinyi mpate kufanya nini? Haya. Imamu keti huko. Sasa tumeona hawa watatu. Imamu rukuu, imamu umeshaingia kwenye swala mwanzo? Aingia kwenye swala. Ingia kwenye swala imamu, ngoja imamu inuka. Haingia sasa kwenye swala. Msimwangalie yufunga vipi swala. Kwa sababu sisi hatuko katika kuangalia anafunga design gani wala mikono ameweka wapi. Imamu amepiga takbira kwa ajili ya ingia kwenye imamu, imefika wakati wa kurukuu, rukuu. Sasa hapa ndo nataka kufanya nini? Umeona hawa maamuma watatu? Hawa mfano wote wamekuja kwa pamoja, imamu amefanya nini? Amerukuu. Tumesema katika swala takbira pekee yake ambayo ni lazima ni takbira gani? Ya kuingia. Sasa hii takbira ya kuingia kwenye swala, moja katika sharti yake antaka halat alqiyami, yani mimi nikiifunga niifunge na mimi hali ya kuwa nimesimama kisawasawa. Kwa maana idarusi vunda swala, kaa chini, unajua kukaa, yani wewe umekaa tu huko ndani ya swala. Sema mwana ule hako ndani ya swala.
Inuka ufunge swala kabisa. Anza kuifunga swala ukiwa chini. Huyu hata amesikia huyu mfano amemsikia imamu huswalisha. Si saa nyingine sisi tumekaa ngojea kukimiwa. Ile ukimaliza kukimiwa wewe ndo wainuka tena mtu mzima mpaka utegeshe tegeshe. Unajua kuna saa nyingine mpaka kwa balance, au sio? Sasa ile ukiinuka wewe ukiinuka umeanza kule kule chini. Allahu Akbar. Mumeona hii? Yaani uianze kufunga ile swala ukiwa wewe uko chini huko. Waanza tu. Jamani mimi naweza Allahu Akbar. Umeona ile a nimeitamka, mimi natakiwa nikianza Allah nimefanya nini? Niko sawa sawa. Mpaka ile re niko sawa sawa. Shika hii. A R, yani Allahu Akbar, kuanzia from A mpaka R niwe nimesimama sawa sawa. Kwa maana nitakuja kuonesha saa nyingine mtu afunga swala lakini ile re akaimalizia pengine haitosihi. Saa nyingine ameanza kufunga swala a ameianzia pengine zibaki yao kama hiyo. Allahu Akbar. Umeona? A nimeianzia wapi mimi? Aya hii ya takbira ya kwanza. Ama zile zingine naweza ndio kaona ile nyingine imamu saa nyingine huinuka mpaka yusha Allahu Akbar. Ameshainuka ndio amena Allahu Akbar. Kule kutoka chini mpaka kusimama hakusema lolote. Haya yote ni sahali. Sitozungumzia kitu gani hapa? Takbira ya nini? Ya kwanza. Na ndio nikakwambia hii ndio takbira peke yake ambayo ina nini? Ina lazimu. Hizi nyingine zote si? Hizi nyingine zote si? Haya, sasa huyu miskini hungojea Ashrafu aqimu, Ashrafu ameqimu, kad qamati sala, kad qamati Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, huyu uko chini. Mimi isau, mimi Allahu akbar. Sasa huyu atakuwahi swala. Hainuka. Hajanifahamu. Nimemwambia akiinuka kuwe kwenye movement yake atapata kutamka neno gani? Hamza ile Allahu akbar. Aha, bismillah. Muona sasa hii haikusihi. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya harufu zimetuka sio wakati wa kusimama, kabla haja. Tumefahamu hapa. Saa nyingine maamuma huwa namna hiyo hiyo mwenyewe akaona, si mimi nataka kufunga, nianze hapa hapa huku huku chini ya nini mpaka nifike juu. Mimi nikifikia kule nafanya nini? Malizia tu. Tuko hapa ni makosa. Haya sasa imamu huyu imamu rukuu. Si umeona amerukuu? Hawa kuna vitu viwili. Kuna takbira ile ya kuingia kwenye swala na kuna takbira ile ya kufanya nini? Mara nyingi watu namna hii wakija hufanya two in Allahu Akbar. Umeona? Si umeona? Allahu Akbar. Yaani yeye ameingia kwenye swala, yeye amefanya nini? Ni lazima Allahu Akbar. Kisha hata inama bila kusema, haina neno. Lakini hakikisha ile Allahu Akbar imepatikana from A to Z na wewe ukiwa umefanya nini? Lakini sasa huyu haraka zake, haraka yake, mmoja katika hawa mathalan, hawe ondoka, manake watatu nitakuwa shida. Haya, harukuni nyinyi. Huyu nyinyi mmekuja, huyu mmekuja mmemkuta yuko hapo, ehe.
Allahu Akbar. Mimi nakwenda.
Umshinda imamu. Tumefahamu hapa, tumeona hawa wamerukuu, lakini hawa walio rukuu yawezekana kuwa wamepata hii rukuu, naweza kuwa hakupata. Kivipi? Kupata kwamba wamempata imamu amerukuu ni sawa, wamempata imamu amerukuu, lakini pengine huyu ndio ile takbira ya kufunga kuingia kwenye swala ndio takbira aliyofanyia nini? Kwa hiyo ameshirikisha takbira moja kwa mambo mangapi? Na haisihi. Tuko sasa, inuka nyinyi sasa. Sasa hela mpe speaker iwa ampe imamu. Imamu, mmeona imamu sasa huyu hatari inayofanyika. Kawaida hawa Hawa wawili wanapompata imamu, haya nanyi rukuni. Umeona hii? Imamu amefanya nini? Imamu amefanya nini? Na hawa wamefanya nini? Hawa wamemkuta imamu kwenye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anapomkuta, Kiarabu imekuja man adraka, anapomdiriki, yani ukamkuta, anapomkuta maamuma imamu kwenye rukuu, faqad adraka rakaa. Hawa ndio wamekuja, inukani nyinyi maamuma. Hawa ndio wamekuja, hawa ndio wamekuja. Imamu wakija, imamu tayari kwa kwenye nini? Pengine wakatumia zile za kisiku hizi, inna Allaha, inna Allaha, si ndio maamuma utasikia kwa manake sasa ulipata imamu halisi lolote, inna Allaha masabirin, hawataziana. Kumbe ukwambia wewe subiri usiinuke. Umenifahamu? Yaani jamaa akiingia akimkuta imamu merukuu, huona ataka kumwambia bwana, hey, usiinuke haraka, inna Allah, inna Allah masabirina, manake ni subiri na mimi ni yao. Sawa? Imamu akaamua na yeye afanye nini? Asubiri. Haya, fungani swala. Umeona hawa wamefunga swala. Haya, wamerukuu. Wamerukuu wakamkuta imamu bado uko kwenye nini? Hata kama ni kwa urefu wa subhanallah, lakini wamempata. Wakimpata namna hii, umepata rukuu. Kuipata ile rukuu umepata raka. Cha kwanza. Wakipata rukuu, kama ni swala ya Ijumaa wamepata juma, kama ni raka ya mwisho hawa wamepata juma. Lakini sasa kinyume. Haya, inukani nyinyi. Hafungeni swala. Imamu hawa akifunga swala, nikiita imamu weinuka. Haina mani. Imamu,
Sami Allahu liman hamida.
umeona? Hawa huinama, imamu tumeona hapa. Hawa huinama, imamu wamefanya nini? Yaani wamepishana ndiani. Hawa kwa kuwa hajui, kwa sababu ile imamu ile sami Allahu liman hamida, imamu ilikuwa atakiwa aseme from pale ataka kuinuka sa, manake mimi nikisema sa mujue musije mimi nafanya nini? Lakini imamu mpaka ameinuka sami Allahu liman. Sasa mimi sijui nilimuwahi sikumuwahi, sijui mmenifahamu hapa. Songea kwa hivyo Abdurrahman, Inukeni, mtachoka kidogo. Pale ninaposema huyu imamu yatakiwa asianze movement yote ila kwa matamshi. Pale mimi nataka kurukuu, Allahu Mwana Allah. Kwa nini nianze hivi? Kuna hikma gani nianze kabla? Kwa sababu mimi ninapokuja kuingia kwenye swala, automatically mimi nikiingia kwenye swala khalas, sina tena khiari ya kufanya nitakalo mimi, kwa sababu mimi ni nani? Mimi ni nani? Na maamuma ni lazima swala yake amfuate nani?
Imam.
Sasa mimi kawaida natakiwa nikija nikimwona imamu amerukuu, Allahu akbar, mwate enda kwenye rukuu. Kama nataka nimpate nitafanya, kama naona mimi sitompata ni afadhali nimsubiri. Kwa nini? Au imamu anaposema sami Allahu liman, mimi sina haja kuingia kwenye swala, mwate imamu sami Allahu liman hamida, ende asujudu sida kwanza, sida ya pili, kwa sababu zile zote mimi kwangu hazihesabiwi na nitakosa kusoma dua al-istiftahi, nitakosa. Sasa mpaka imamu ainuke, akiinuka Allahu akbar, Allahu akbar kabira, alhamdulillah kathira. So hii siwezi kuisoma ila nikimkuta imamu na yeye amefanya nini. Lakini sasa mimi nikija imamu sami, mimi nitakufunga swala, imamu ndio yasema sami Allah, wewe kwambia imamu subiri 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 subiri, wewe haraka hiyo ya nini? So utakosa kusoma dua al-iftitahi. Sasa pia ule imamu akisema sami Allahu, ule ambaye haja rukuu ameingia sasa kwenye swala, hafai kufanya nini? Kurukuu. Unajua hufai. Mimi natakiwa ni rukuu ikiwa nimemdirika imamu wangu yuko kwenye nini?
Ruku.
Mimi ndo naingia kwenye swala, wewe rukuu. Umeona, mimi ndo nataka kuingia. Haya, mathalan mimi nimeingia Allahu akbar, imamu inuka.
Sami Allahu liman hamida.
Usinene ukiwa juu.
Sami Allahu liman hamida.
Mimi sifai bwana. Simesikia ile saa.
Ile sami Allah manake asli imamu akisema sa ni manake ashatoka kule aliyoko yuenda, mimi sifai kwenda, sifai kumfuata. Simfuati kwa sababu yeye yuaja, mimi hakuwa kufuatana. Ni kama ile gari kutoka Nairobi saa 3 na hiyo kutoka Nairobi hufuatana leo ule uyao na huyo endao. Hawa waitwa wafanya nini? Na nyinyi mtaka mfanye nini? Mfuatane. Mimi na imamu hatutaki tupishane. Mimi na imamu tunataka tufanye nini? Tufuatane. Lakini huyu ni yule mpya. Mpya ni upi? Manake ndo nimeingia sasa kwenye swala. Kinyume mimi imamu rukuu. Sawa? Mathalan huyu imamu amerukuu, lakini imamu mwenyewe alikuwa kwenye swala bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid. Imamu vipi? Huyu vipi? Mimi kama mwenyewe bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mpaka nimefika waladhdallin amin. Imamu sami Allahumma, mwambia imamu hakuna neno, wewe sami Allahu liman hamida, mimi Allahu akbar. Umeona kwa tofauti iko wapi? Tofauti kwa kuwa kosa lilonifanya mimi nisimuwahi imamu ni nani?
Imamu
Si kosa langu. Haki kuna somo namna hiyo. Wewe umekuwa utukua Qur'ani umeifanyia yani saa robo namna hiyo. Umenifahamu? Sasa imamu ni sari'ul qiraa, yani yasoma haraka zaidi isivyotakiwa, na maamuma ni bati'ul qiraa. Mimi usomaji wangu pole pole, bismillahir rahman.
wa pole pole.
Ikiwa ni namna hini, mimi nitakuwa ni kila rakaa nitaitwa masbuki. Masbuki ni vipi? Wajua wanaokuja ndani ya swala, imamu inuka. Umeona sasa? Haya, imamu funga swala.
Allahu akbar.
Fungani swala. Simuona hawa? Hawa wamefunga swala nyuma ya nani? Sote tutakuwa nyuma ya imamu, lakini yani wamefunga swala baada ya imamu kufanya nini? Kufunga swala. Yani hawa bila shaka wanajua huyu imamu ana uwezekano wa kuketi. Yani hawa mimi sisi tunaweza kusoma Fatiha tukamaliza kwa sababu tumeanza naye. Haya, wameendelea, mmekuja mimi. Sina mimi sasa nataka kufuata, lakini mimi najua imamu wamefunga swala muda gani? Swala hii ya siri. Mimi najua imamu kuanzia afunge swala dakika ngapi? Jamani nawauliza nyinyi, habshi huko. Mimi ndo nimekuja, sasa. Sikuona imamu akifunga swala, sijui ndo aanza au ndo uamaliza sasa tarukuu. Tuko mimi nikaja nikafunga swala, imamu hajarukuu, Allahu akbar. Sasa mimi na hawa sote tumefunga, lakini mimi nina hukumu yangu na hawa wana hukumu.
Swala
Hawa waitwa muwafiq, mimi naitwa masbuq. Kivipi? Kwa sababu hawa walipata time ya kusoma Fatiha bila wasiwasi. Mimi sijui nitaweza niisome Fatiha yote au nitasoma nusu. Tuko hapa. Litakiwalo kwangu mimi nikifunga swala, Allahu akbar, nimefunga swala kwa kuwa mimi ni nani?
masbuq
Maamuma. Kwanza tushike hapo, mimi nimefunga swala kwa mimi ni nani?
maamuma
Lau mimi ningekuwa si maamuma ningefunga swala, mimi na swali kivyangu, Allahu akbar, ningeleta dua Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallah, kwa sababu ni sunna. Lakini nilipokuja kawa maamuma, na maamuma mwenyewe sina habari huyu atarukuu wakati mimi nikifunga swala Allahu akbar, waambiwa no, Allahu akbar kabira, on the spot mimi naingia kwenye bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu kuogopea huyu asije akarukuu na mimi sikusoma chochote katika nini? Fatiha, kwa sababu Fatiha ni lazima kuliko hii Allahu akbar kabira. Sasa mimi na hawa tumetofautiana. Hawa waliruhusiwa kuanzia mwanzo kwa sababu wanajua tunao time ya kusoma dua al-istiftahi na ya kusoma Fatiha.
wakati
Mimi nimekuja sijui. Kwa hiyo masbuki ni yoyote anayekuja hajui yule imamu atarukuu sasa au baadaye, ana time gani ya kurukuu. Ukija namna hiyo on the spot, Allahu akbar, moja kwa moja Allahu akbar, anza kusoma nini?
Fatiha.
Fatiha.
Sasa ninaposoma Fatiha mimi na hawa tofauti. Huyu amesoma Fatiha, iyyaka na'budu, imamu rukuu.
Allahu akbar.
Huyu haruhusiwi kumaliza Fatiha. Kwa sababu gani? Ni muwafiq, ni muwafiq. Umeona? Huyu atasoma Allah, bora ahakikishe imamu kabla hajatoka kwenye sijida ya pili ametoka kwenye rukuu. Sawa? Tumefahamu imamu inuka. Sasa mimi mchelewaji, ambao katika lugha ya fikihi inaitwa nani? Mimi masbuq. Nimekuja, haya, nimefunga swala, imamu rukuu, mimi ndo nimeanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil, tosha hiyo, alhamdulillah ndo tosha.
Allah.
Lazima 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 nisiporukuu mimi kaendelea tu arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imamu inuka, imamu sami Allahu liman hamida, mihi rakaa sina, mihi ni rakaa hataki kama mimi mwenyewe, maana kuna watu huitizie kitu kigumu.
Sami Allahu liman hamida.
Simemaliza Fatiha, imamu endao tampata mimi hata Allahu akbar, tena ufanye leo haraka haraka Allahu akbar, Allah Allah, kisha tumepambana zote hazihesabiki kwa sababu wewe huna rakaa. Ile rakaa kwako wewe kufanya nini?
Umekosa.
Umeikosa. Kwa nini uikose ile rakaa? Ilikuwa imamu akikata na wewe ukate. Si imamu Allahu akbar, wewe ndo alhamdulillah. Hapo alhamdulillah tosha, hata rabbil alamin usimalize, nenda kamfuate nani?
Imam.
Imam. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri jamani? Mimi siku nikichelewa akiwa maamuma huona sarakasi, lakini na watu hucha kuambia. Kuna watu wengine atakwambia shekhe, sasa zile swala zangu zote miaka yote niloswali mimi na maana ndio sijakwambia mimi nakwambia hii tu, zile nyingine mimi sikuweko. Wewe kubali hii tu ulivyoswali, sivyo? Kwa sababu mimi sitokuja nikakwambia mzee, sala zote zimepita patupu. Mimi nakwambia leo umekosea katika hii swala, leo umekosea kwa sababu wewe hukosei, lakini leo pangine huko nana umefahamu, pangine barabarani kumepata mtu akakufanya nini, akakukorofisha pangine. Kwa hiyo tuelewe, wakati ukiwa wewe waswali kama wewe na wakati ukiwa wewe waswali kama maamuma, haswa maamuma wa siku hizi tumepata maimamu wengi hawajui namna ya kuswalisha. Ndugu zangu, kuhifadhi Qur'ani hakuna daraja zaidi ya daraja hiyo. Lakini ndugu zangu, hakuna daraja kama daraja mwenye kuhifadhi Qur'ani, lakini haimaanishi kila aliyehifadhi Qur'ani amesoma fiqihi, haimaanishi. Wala sisemi hawa waswalishao waliohifadhi Qur'ani hawajahifadhi fiqihi. Mimi isikupe kaida mtu amehifadhi Qur'ani aijua na fiqihi. Yaweza kuwa mtu miskini, na ndio haitakiwi tuwe na haraka. Mtu atoka kwenye tahfidhi tu, tumemtia wapi? Mwanzo mwata akaisome na fiqihi ajue, kwa sababu utawapoteza watu. Simekwambia mimi ninaporukuu, hii ndo ntukwa mimi, hii ntukwa mimi ninaporukuu, ona Allah, natakiwa namna hii ile naanza movement Allahu, ni ile nikifika akbar. Kwa nini ni akbar? Ili nimueleweshe mtu, kwa sababu huyu maamuma hatakiwi aanze kuondoka mpaka kuhakikisha mimi nimefanya nini. Na yeye na hakuna imamu maamuma atakiwa afanye namna hii. Unajua maana kufanya namna hii? Kuangalia imamu ashafika. Imamu yanifuata mimi kupitia nini? Sauti. Sasa yeye atajuaje mimi nimefika pale ninaposema Allahu Akbar? Amefika. Sasa mimi kuambia hawa na nyinyi muinuke wakati gani? Ni mimi pale ninapo sa ile saa hii saa ni kumjulisha ambaye hajaja kwamba ufanye nini? Usije. Na wewe ulioko huko jiandae kufanya nini? Kuondoka. Sami Allahu liman hamida, mmeshafika mimi, manake kama haya nimefika na nyinyi njooni. Lakini sasa mimi ninapofanya Sami Allahu liman hamida, kuna mtu miskini amekuja akarukuu, kumbe mimi na yeye tumefanya nini? Maanake mimi sitorukuu kaangalia namna nini, kamuangalia imamu. Mimi nikirukuu nitakuwa nimeinamisha kichwa namna nini? Maanake sote tukiswali tunatakiwa tuangalie nini?
Hakuna tena kumwangalia. Waambiwa alama ya kuwa wewe ulikuwa huna khushui ndani ya swala ni kujua huyu ni nani, huyu ni nani, aliyokuwa mbele yako ni nani, amvaa t-shirt ya Manchester ni upi, amvaa t-shirt ya Arsenal ni upi, amvaa t-shirt sijui ya nini. Umefahamu? Huko yake kuna watu wanatafsiri za watu wendani wao mpaka kwambia hii bwana, kuna jamaa bwana leo ankuja kuswali miguu pasuka pasuka. Yake wewe uko ndani ya swala angalia na watu miguu. Mmoja ananiambia ustadhi, siku moja mimi sijui kama swala yangu ilikuwa mmesimama na mtu pembeni kama mimi hivyo, si tuvao kanzu. Ule jamaa ana kunguni hapa. Na ndo ameshasimama na ndo ufunga swala. Sasa hamu ule kunguni asitoke kwake. Anaambia ustadhi, kote wakati mimi uswali mimi niko naye ule kunguni kwa zombo. Na mtihani tena utafanya hii hata mimi. Baba. Sasa imamu sauti tu ndio yawapeleka watu. Sasa wewe imamu unapofanya badala uanze sami Allah, sami Allahu liman hamida. Ameinuka saa ngapi huyu? Alianza ameinuka au ashafika? Maana inatupa sisi question, tupa suala. Lakini mimi ninapoanza sami Allahu liman hamida, anajua nilianzia wapi. Sasa kingine mimi nataka kwenda kusujudu. Mimi nataka kwenda kusujudu. Allahu akbar. Mmetoka lini huyo? Maana mmetoka lini watu sasa uliza, mmetoka lini husikia tu mimi niko tini. Ilikuwa natakiwa. Maana mimi nimesema sami Allahu liman hamida. Sawa? Hapa hapa sasa Allah nenda nayo hini. Nitaanguka nayo mpaka chini. Allahu akbar. Nishawajulisha kwamba muona ile takbira ilivyokuwa ndefu kwa ajili sehemu ninayokwenda. Maana sasa kuna watu wananisahali ile Allahu akbar. Namkosesha mtu kitu. Nitakuonesha kitu gani. Natakiwa mimi nataka kuinuka. Allahu akbar. Watu wamejua kwamba mimi ndio nimefanya nini. Kwa nini tuseme hivi? Wow. Kama una memory, kama una kumbukumbu, tumesema mtu sengine hupewa nafasi. Imamu asiye ametoka kwenye sijida ya ngapi? Sasa sengine wewe, mimi naona bado hujatoka, kumbe umeshatoka kwenye sijida. Hujatoka kwa mazungumzo tu. Kuna tofauti. Mimi naonekana ngojea hapa. Hebu ketini. Hapo hapo hapa hapa. Yeye wenyewe ketini hapa hapa. Angaliani vizuri. Si mniona mimi? Mimi niko kwenye sijida. Utajuaje kwa mimi nimetoka kwenye sijida? Kwa sauti. Lakini nikiinuka namna hii, wewe wajua mimi bado niko, kumbe Allahu Akbar. Sasa yule alofanya jambo kwa kuwa ajua mimi niko kwenye sijida, amefanya sawa, amekosea? Nilomkosesha nani? Kwa nini nimkoseshe? Sijui ile namna ya kuswalisha. Unaiona sisi hivi vitu vimewekwa ni kama yani vimewekwa tu. Kila mmoja afanye vile, zina sign. Mimi kuna sign sitaki. Kwa maana gani? Wa sujudu. We sujudu tu, mpe nafasi. Sujudu ekelea kokote. Hii ni namna ya kuswali. Umeona wewe umesujudu? Mimi naambiwa ni muhimu nimkute imamu kabla hajainuka kwenye nini? Kwenye sijida. Mimi nitajuaje huko kwenye sijida na mimi niko kwenye safu ya 10? Sasa wewe hamshi huko utamuona huko kwenye safu ya 10? Lakini mimi nitajuaje kama ameshatoka? Kwa sauti. Akitoka huyu ina maana mimi sifai tena. Mimi nimesoma. Mimi huyu amerukuu, akasujudu sijida ya kwanza, akasujudu sijida ya pili. Mimi bado kusoma Fatiha. Nimeambiwa mimi nimalize kusoma Fatiha kabla huyu hajatoka kwenye nguzo ya ngapi? Ya pili. Sawa? Tuko hapa nguzo ya pili. Mimi sasa nimemaliza. Walallalin. Inuka imamu. Amin. Inuka uketi tu hapo hapo.
Tufanye hiyo ya kuketi. Huyu ametoka kwenye sijida ngapi? Lakini mimi niko kule, mimi najua bado uko kwenye sijida ya pili, hajatoka. Sasa ile hajatoka, mimi Allahu. Umeona? Mimi nikaona kwamba mmeipata, kumbe huyu ashatoka. Huyu kutoka, mimi sina tatizo, swala haivunjiki, lakini sina rakaa, nimsubiri sasa. Kwa sababu mama amenitangulia na rukuu na sijida ya kwanza na sijida ya pili. Nguzo ngapi hizo? Na mimi hafai kunitangulia nguzo tatu. Mbona sikuhesabu kuitadili na julusu baina sidatain? Kwa sababu zile nguzo zaitwa rukunun kasira, nguzo fupi hazihesabiwi, zihesabiwa ni nguzo tatu ndefu. Sasa mimi nilikuwa nasoma Fatiha, simama imamu, imamu ame rukuu, imamu hii ni nini? Kurukuu nini?
Nguzo ya kwanza,
Kurukuu ni nguzo. Hii ni nguzo ya kwanza, lakini hatusemi nguzo ya kwanza. Haya, inuka imamu. Mimi bado soma, ngoja nimweke mtu. Keti hapa Abdurrahman. Huyu imamu husoma haraka. Huyu imamu husoma haraka. Huyu ni maamuma. Nyote fanyeni mmefunga swala. Waonekana hao Lukmani wote wawili. Hao wote wawili hufanya nini? Hashim, naangalia mimi. Hawa wote uswali hawa. Huyu amesoma haraka haraka rukuu. Huyu hayamaliza Fatiha. Tutamwambia wewe subiri, muhimu imamu asikupite kwenye nguzo ngapi? Nguzo tatu. Yaani kabla hajakupita ya tatu iwe wewe umemove kutoka kwenye kusimama at least kwenda kufanya nini? Imamu amerukuu, inuka, sami Allahu liman hamida. Kwa hiyo tuhesabu imamu ndo ameshampita kwa nguzo ngapi? Ile sami Allahu ile ni nguzo fupi, haihesabiwi. Huyu bado yasoma Fatiha. Umefahamu? Unajua kuna gari zikija kwenye mlima za panda tu, kuna nyingine zitavundagia bado tu ung'ang'ana taka kupanda hayaweza. Ngoma ina twin turbo. Chuma hicho kimerarua. Sawa? Haya, nenda kasujudu. Yuwa sujudu huyu. Sawa? Hii ni nguzo ngapi?
ya pili,
Ya pili. Inuka. Huyu bado tu ndo ung'ang'ana kupanda ule mlima. Huyu sasa yuingia kwenye nguzo ngapi?
ya tatu.
Sasa hii nguzo ya tatu akitoka huyu bado amesimama, hana rakaa. Sio swala imebatilika, huna haja kuendelea na rakaa. Manake huyu kiwa atasimama, anza naye tena rakaa ni hiyo. Ile ya kwanza ulikuweko tu ni fashion show. Sijui mmenifahamu? Sasa ndipo nikawaambia huyu yatakiwa aseme Allahu Akbar kuanzia akiondoka hapa. Kwa nini? Haya. Imamu inuka useme Allahu Akbar ukiwa juu, huyu rukuu.
Allahu akbar.
Umeona? Sasa huyu aona kwamba bado imamu alikuwa kwenye nini? Kumbe imamu ameinuka kabla yeye hajafanya nini? Amepata huyu nguzo. Alompatisha nani? Lakini kimpangilio wa swala, kwa sababu ametanguliwa na nguzo ngapi? Sasa huyu ilikuwa yake yeye kama imamu wa kuketi. Huyu kama ni mtu umekuja kwenye swala mpya. Wewe umekuja kwenye swala ni mpya, imamu amefanya nini? Ameketi tahiyatu. Wewe utafanya nini? Wewe utafanya nini? Nyinyi Jumapili somo ngumu. Wewe umekuja, mimi nimekuja sasa. Sawa? Mimi nimekuja. Nani ipi? Haya, wewe mtukue huyu. Haya, mimi nimekuja. Nilipokuja huyu amekaa tahiyatu. Allahu Akbar. Mimi nataka nifanye nini? Nimsubiri au nimfuate? Nimfuate wapi? Chini. Lakini sasa tofauti, huyu amesimama. Yuasoma Fatiha, imamu amerukuu, imamu ameitadili, imamu amefanya nini? Amesujudu. Sawa, sijida ya kwanza, sijida ya pili. Kisha Mwalimu Isa ndo huko. Ndo keti hapo. Haswa na hiyo kando yako utapendeza hapo. Haswa ketini. Tumefahamu? Angalia ni mimi hapa, msione mmemweka hapa basi mkawa saa zote mtamwangalia yeye. Huyu imamu, huyu maamuma, yeye ana hamu ampate imamu, hayainuka kwenye, hayamaliza sijida ya ngapi? Ya pili. Kwa nini awe na hamu? Ili apate rakaa, ili ipate ile.
Rakaa. Lakini kwa bahati huyu imamu amemtosa mwendani wake, amemfanya huyu yame inuka kwenye sijida ya pili, inuka kwenye sijida ya pili, inuka kwenye sijida ya pili, sujudu. Sasa huyu yatakiwa akitoka tu kwenye ile sijida aseme Allah, ili huyu ajue kwamba kwisha, hakuna tena wakati. Wakati wa kuapply fomu imefanya nini? Umekwisha. Usiwe na haja kuzileta. Sasa mawili, ikiwa imamu atasimama wataungana kwenye kisimamo, ndio rakaa yake. Ikiwa imamu atafanya nini? Aketi. Inua sauti, ukitoka inua sauti kabla hujatoka. Angalia.
Allahu akbar.
Sasa huyu ameshajua kwamba imamu ameshafanya nini? Ametoka kwenye sijida, kwamba ameshajua mimi sina nini. Sasa huyu afanye nini? Ataketi naye tahiyatu moja kwa moja. Miskini, mesoma Fatiha nusu, lala we imamu meruku, meitadili we ukezene tu iyyaka naabudu. Mjala we. Sasa inuka. Huyu si wa kuketi, huyu wa kufanya nini? Huyu si wa kuketi, huyu wa kufanya nini? Aya, nena. Huyu bado huko iyyaka naabudu, mwambie ujaliwe.
Allahu akbar.
Anda tena Fatiha. Lakini miskini akianza Fatiha akifika iyyaka naabudu, imamu ndo hurudi. Siku moja kulikuwa kuna mwanajeshi, alikuwa mtu alikuwa anafundisha jeshi na yeye ana kigumizi. Ana kigumizi, yani mayo kigumizi wale cat diesel wale. Sasa wakafundishwa vizuri na yeye alikuwa kwa mashallah kwa kushika sharp, lakini wamefundishwa kwamba ile parachuti ukitoka kwenye ndege shati hesabu mpaka 9 ndio ifungue. Chuma ye huko 6 7, akishtuka kwenye miti. Kwenye miti yongo hajafika 9. Sasa wewe miskini, imamu ameinuka, si umepata chance ya pili ya kukomboa? Bado ameanza tena Fatiha. La maana lazima aanze mwanzo. Hutoanza kusema pale pale alipofika ni maana kama kumwambia mtu rudi tena tena mlima uanze. Hapa. Sasa amefika iyyaka naabudu, imamu Allahu akbar wa iyyaka. Tutamwambia ikiwa hali namna hiyo, tutamwambia la, wewe sasa ni masbuq, si muwafiq. Kila rakaa aweza kuwa ni masbuq. Imamu akirukuu unaanguka unaenda na yeye. Maana haitowezekana imamu atamaliza mpaka swala ya mwisho yote tizie dina. Kwanza kuna watu wakipambana na harufu hawatoki, ni hapo ataka yeye sasa hapo hiyo kuipata yeye. Bana basi atana nayo hiyo yeye. Yeye atashikana na yeye. Atana naye. Wewe utakuwa imamu akenda na wewe fanya nini? Mimi nilikuwa nataka niwaoneshe hapa namna gani umuhimu wa imamu pale anapozitamka zile tone. Ile tone ya kuswalisha msione imewekwa tu hivi hivi. Ile imewekwa ina, lakini wewe mpaka ujue kwamba kuna mahala fulani kumbe nikiwa hivi nitakuwa nimempata, kuna mahala fulani kumbe nikiwa hivi nitakuwa sikumpata. Nafikiri kutakuwa na masala kuhusu swala. Kile kiti kilikuwa hapa kwa sitaki uketi chini. Sasa ketini. Kama kuna mtu kuna suala lolote, bismillah. Naam. Kwanza Mwenyezi Mungu awajalie, awabarikie. Mwenyezi Mungu ajaze khairi. Twapenda tupate mtu namna hii. Na mimi napenda mtu kama ni kuonesha swala ioneshe makosa, ndio tutapata kufanya nini? Lakini ukiswali perfect tutapata faida. Wewe yani swali ndivyo sivyo, ndio uzuri utapata kurekebisha. Kama kuna mtu anataka kuonesha, je, tunataka tufanye hivi tufanye hivi, bismillah, uwanja unuka. Hata kama hataki kurekodiwa, hatutamrekodi. Nitampanda mimi kisha nioneshe ile design nataka kunionyesha yeye. Swala la Abdalla unalo wewe? Abdalla hako yeye mwenyewe.
Haya, sema imamu, tuko kwenye swala ya mwisho sasa.
Naam.
Imamu badili raka ya mwisho, badili imamu akae kwenye tahiyatu, Akainuka straight away, wawili watatu wakakaa kwenye atahiyatu, wengine wakamfuata imamu.
Rakaa ya mwisho.
Sasa wale wawili waliokaa tahiyatu wamfuate imamu ama wabaki?
Wewe kulifahamu hilo swala, lakini wewe kulifahamu hilo swala, lakini mimi hata nikufahamishe. Haya, warudi hapa. Maamuma. Nani wapi? Ni darusi. Hii ni bora hii, ha? Hivi bora? Ha, nenda hapo. Twende nanyi sujuduni. Hii raka ya mwisho. Hii raka na hii sijida ya mwisho. Itakiwavo imamu afanye nini? Imamu afanye nini? Sio aanze vipi, afanye nini akitoka kwenye sijida ya mwisho na rakani ya mwisho akaa tahiyatu. Imamu ameinuka moja kwa moja, inuka Idarusi. Ngoja nikupe spika. Mpe spika huyo. Ai, rudi. Na tuangalie amezishika au amezikharabatisha. Hiyo wewe Idarusi rakani ya mwisho, lakini imamu kwenye mentali yake hii rakani ya ngapi? Ya tatu. Imamu anasema mimi ni ya tatu hii, lakini uhalisia wa mambo hii ni rakani ya ngapi? Sasa wewe imamu, hiyo ni raka ya tatu, watakiwa kwa akili yako watakiwa ufanye nini? Haya,
Allahu Akbar.
umeona sasa huyu ameinuka kujua yeye ni rakani ya ngapi. Hawa maamuma wawili, Abdurrahmani ajua hii ni ya nne, ule bwana ajua hii ni ya ngapi? Ya tatu. Mtafanya nini? Usiniangalie mimi, wewe uko unaangalia mimi. Sasa huyu amejua hii rakani ya tatu, wewe amejua hii ya nne, yeye atafanya nini?
Mimi nitakaa kama kawaida, nitakaa kwenye tahiyat, Allahu akbar, nikaa tahiyat, nitamsubiri imamu.
Na utafanya nini?
Ha? Mimi nitasema subhanallah, lakini nitatia nia kwanza ya kumrekebisha imamu. Sisemi tu hivi hivi, sitotamka tu ile subhanallah, nitatia nia
Huyo atasema subhanallah, nia yake kufanya nini?
kumrekebisha.
Kumrekebisha imamu. Alhasili huyu ana uhakika kwamba hii rakani ya ngapi?
Ya nne,
Ya nne. Imamu ana uhakika hii rakani ya ngapi?
ya tatu,
Ya tatu. Na yule si masala kwamba mimi chama kimoya mimi na imamu. Maana hayo tokea haya. Na bwana hataki kosea. Mwimbaji aliimba akasema angawa mbaya lakini ni wako. Kwenye dini huangaliwa dini, hatuangalii mimi na wewe chama kimoja. Huyu ana uhakika kwamba hii rakani ya nne hafai kuinuka, hafai.
kuinuka.
Sasa hapa kuna mambo mawili, kuna kumfuata imamu ni lazima by force wataka, lakini kumfuata imamu ni lazima kwenye jambo ambalo ni la sawa. Ikiwa jambo la makosa hufai kufanya nini? Kumfuata. Lakini shekhe amesoma, kuna alosoma zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Dhulbijadaini alimwambia Rasulullah, leo sio swala umeiswali makosa. Mtume akamwambia jamani, akauliza masahaba, ni kweli anaosema Dhulbijadaini? Dhulyadaini. Mtume masahaba akamwambia ndio. Mtume aliinuka akakamilisha swala. Kuna zaidi ya Mtume? Mtu kuweza akhi, si tuna nyingine ungeenda na swala ya mambo mingi. Imamu aweza kuingia ndani ya swala, mwenye duka mdai, sijui pengine nyumbani huko ambiwa hey, Idi imekurubia sasa, mpaka sasa kuna lolote, sijui hili na hili. Ameingia ana mambo mengi, binadamu kachanganyikiwa, hakukusudia. Sasa imamu na yeye huyu, subhanallah, imamu kana nasiati shaka kwa yakini. Yeye yakini yake amwambia ni ngapi? Tatu. Simama. Na wewe husemi so kwa kweli ni tatu. Wewe yakini yako ngapi hini? Keti. Na ule naye sasa huyu atakuwa na mawili, mbona huyu ameketi na mbona huyu aliyoko sawa katika hawa wawili nani?
Tutakuuliza wewe, wewe una hakika hii ya ngapi? Mimi sina hakika yote. Basi hakika yako ngufuata nani? Lao watu wote wameketi, umebakia wewe na nani? Maana kuna watu mwanzo waangalia. Siku moja kulitokea swala yakini, hiyo swala yakini, swala ya jamaa, imamu amerukuu, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Imamu akasahau kwamba yeye ametoka kwenye sami Allahu liman hamida, akaanza Fatiha. Sasa huku watu subhanallah, sasa imamu subhanallah ya nini? What is going? Mimi nisimeme usoma Fatiha, subhanallah ya nini? Imamu akarudi tena Allahu akbar. Sasa kwa wale watu waangaliana, turukuu turukuu, umenifahamu? Hivi hivi watu kwa sababu hawakusoma swala. Wewe takiwa yakini yako, wewe yakini ni hapa nifanye nini? Nimewambia kumfuata imamu nini, lakini ni wakati gani ni lazima? Kwenye jambo ambalo una uhakika hili ni, kwenye jambo ambalo kwamba una hakika hili ni sawa, jambo una wasiwasi hili ni sawa au si sawa, wewe jenga yakini yako. Kama huyu, umemwona huyu? Huyu kumfuata imamu ni lazima, lakini ana hakika imamu hii yuongeza rakaa ya tano. Kwa hiyo maadamu hii rakaa ya tano, mimi sifai kumfuata imamu kwenye rakaa ya ngapi? Ya tano. Yeye lazima afanye nini? Amkhalifu imamu. Lakini sasa awe na msimamo gani? One of two things, moja katika mambo mawili. Ima atie nia kumkhalifu, aendelee na tashahudi, apige salamu. Ima imamu amesahau, mimi nitamsubiria hapa hapa. Sasa maneno imamu bado yeye kumbe si itikadi yake si ya tatu, ya pili kamwe. Umenifahamu? Imamu la. Sasa nani katika hawa na sawa? Huyu uko sawa kwa kuwa itikadi yake hii ya nne hafai kumfuata imamu, na huyu uko sawa katika itikadi yake hayui ya ngapi, na jukumu lake la stahiki amfuate nani? Sijui mmenifahamu hapo? Mmefahamu vizuri hapa? Sawa? Hili ndo swala alikuwa akiuliza Abdallah. Kuna mtu ana swala?